Baada ya kuapishwa kuwa rais, Mama Samia alionyesha nia ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa. Wakati analihutubia bunge, Rais Samia alivishukuru vyama vya siasa kwa ushirikiano vinavyompa. Rais Samia hakuzungumzia swala la katiba na tume huru ya uchaguzi, lakini alieleza, na ninanukuu hotuba yake: kama mnavyofahamu, uhuru wa demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mwisho wa kunukuu. Alieleza kwamba demokrasia inachochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Aidha, kwenye hotuba hiyo Rais Samia aliahidi kuendelea kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu pamoja na wananchi kama yalivyoratibiwa na tume ya Jaji Warioba. Ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba kuna misingi na mfumo wa namna ya kupata tume huru ya uchaguzi. Mpaka sasa Rais Samia hajakutana na viongozi wa vyama vya siasa, pamoja na baadhi yetu kukubali mialiko ya kwenda Dodoma wakati rais anapolihutubia bunge, kuweza kujenga taswira ya kwamba tuweze kujenga nchi kwa pamoja. Hata tulipoalikwa kwamba pana mkutano mkuu wa CCM wa kumchagua Mama Samia kuwa mwenyekiti, baadhi yetu sisi viongozi wa vyama vya siasa nikiwepo pamoja na mimi, tulikwenda Dodoma kwenda kuhudhuria mkutano mkuu. Lengo ni kuonyesha tu nia yetu ya kuweza kumpa ushirikiano Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Binafsi na chama cha CUF tumesikitishwa na kauli ya Rais Samia wakati akijibu swali la mwandishi wa habari kuwa swala la katiba na mikutano ya hadhara isubiri, kwani hivi sasa anashughulikia kujenga uchumi. Ndugu waandishi, demokrasia ni nyenzo muhimu ya kujenga uchumi shirikishi. Ukihitaji kujenga uchumi wenye manufaa kwa wananchi, swala zima la kujenga misingi mizuri ya demokrasia linaendana na swala la kukuza uchumi wenye manufaa kwa wananchi wengi. Lakini pia serikali ya CCM inajinasibu kuwa Tanzania hivi sasa ni nchi yenye uchumi wa kati. Kila wakati wanarudia kwamba tumepiga hatua, sasa tuko katika uchumi wa kati. Sasa tunamuuliza Mama Samia, rais wetu, je, anataka tufikie uchumi wa juu ndio tuanze kushughulikia swala la katiba? Maanake wanasema wamejenga uchumi, sasa uchumi wetu ni wa kati. Lakini anasema kwamba hapana, tumpe nafasi ajenge uchumi, ndio baada ya hapo tushughulikie swala la katiba. Katika uongozi wa Rais Magufuli, uhuru wa kikatiba na kisheria wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara ulizuiwa. Mama Samia anasema anahitaji kushughulikia kuwakaribisha wawekezaji kutoka nje. Sasa katika kipindi ambacho uhuru wa vyama vya siasa ulizuiwa, uwekezaji kutoka nje haukuongezeka. Sera hiyo haikuongeza uwekezaji wa kutoka nje. Uwekezaji kutoka nje ulipungua toka dola za Marekani milioni 2087 mwaka 2013 na kufikia dola milioni 991 mwaka 2019, kabla hata ya corona kuingia. Kwamba uwekezaji kutoka nje ulipungua kwa zaidi ya asilimia 50. Vyama havina ruhusa ya kufanya mikutano ya hadhara. Sasa anasema kwamba anahitaji kukaribisha wawekezaji, kwa hiyo mikutano ya hadhara hapana. Mama Samia alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Anapaswa kutambua kuwa katiba yenye misingi ya demokrasia ni matakwa ya wananchi kama walivyoonyesha walipotoa maoni yao kwenye tume ya Jaji Warioba. Lakini hata katiba ya sasa na sheria ya vyama vya siasa haimpi mamlaka rais kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa.
Kwamba rais kusema kwamba huna ruhusa kufanya mikutano ya hadhara, rais hana mamlaka hayo. Katiba haisemi kwamba rais ndio anayetoa ruhusa ya mikutano ya hadhara kufanyika au kutofanyika. Mikutano ya hadhara na maandamano ni haki ya kisheria na kikatiba, imo ndani ya sheria. Kuzuia mikutano ni kuvunja sheria na kuvunja katiba. Kwa hiyo ni muhimu mama akaelewa haya, yale ya kuvunja katiba na sheria yaliyokuwa yanatokea yasiendelee kutokea. Rais Samia ana fursa ya kuleta mabadiliko chanya katika siasa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumempa benefit of doubt, tumempa fursa kwamba tunakubali na toka tatizo hili limetokea la kifo cha Rais Magufuli pamoja na uchaguzi mkuu wa 2020 kuwa uchaguzi mbovu kuliko chaguzi zote tulizozifanya toka mwaka 1995 tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi. Lakini baada ya msiba kutupata, vyama karibu vyote vya siasa tukasema huu ni msiba wetu sote. Tukasema haya mambo ya uchaguzi ya 2020 tuyaweke kando, tutazame hili limetutokea sisi sote, tumepata msiba huu. Na tukamuunga mkono kwamba makamu wa rais kama katiba inavyozungumza awe ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama vyote vimempongeza. Sio kwamba ule uchaguzi wa 2020 hatuna taarifa nao, tunao taarifa nao. Tulikuwa tunahitaji kuweza kujenga mazingira ya kuanza taifa, ya kuanza siasa zilizochanya katika taifa letu. Ni vyema Mama Samia atambue uchaguzi wa 2020 ulikuwa mbovu kuliko chaguzi zote tangu mfumo wa vyama vingi kurejeshwa. Bila kupata tume huru ya uchaguzi, tutaingiza nchi kwenye matatizo makubwa. Na msihi akutane na viongozi wa vyama vya siasa, tuweze kubadilishana mawazo, tuweze kuelezana ukweli kuhusu masuala haya. Katika kipindi hiki pia amepata fursa ya kuweza kueleza bajeti ya serikali. Bajeti nilishaifanyia uchambuzi wa kina, lakini nalotaka kusisitiza kwamba bajeti iliyotangazwa ya shilingi trilioni 36 haitekelezeki. Katika bajeti ile mapato ya ndani, ukilinganisha mapato ambayo yamepatikana bajeti inayoishia leo, mapato halisi na mapato yanayotegemewa katika bajeti ya 2021 2022, mapato ya ndani yanatarajiwa kuongezeka kwa karibu asilimia 21.6. Asilimia 21.6. Hata serikali inasema uchumi au pato la taifa kwa bei za miaka husika, pato la taifa litaongezeka kwa asilimia 7 mpaka 8 kwa bei ukizingatia mfumuko wa bei, kwamba pato la taifa kwa bei za mwaka husika utaongezeka kwa asilimia 7 mpaka 8. Sasa uwezi katika mazingira hayo ukategemea kwamba mapato ya ndani yataongezeka kwa asilimia 21.6. Rais Magufuli alikuwa mkali sana katika kukusanya kodi, lakini miaka mitatu hii ya nyuma makusanyo ya kodi yameongezeka kwa wastani wa chini ya asilimia 10. Huwezi, umeshatamka kwamba tunahitaji kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuwekeza. Kodi zisikusanywe katika hali ya maguvu sana. Tujenge taratibu za watu kulipa kodi kwa hiari. Umeshazungumza hivyo. Sasa Sasa huwezi katika kipindi hicho ukategemea kwamba makusanyo ya mapato ya ndani yaongezeke kwa asilimia 21.6. Najua Watanzania tuna matatizo sana ya hesabu, lakini tulielewe hili. Wanatudanganya. Huwezi ukapata mapato yote ya ndani ya shilingi trilioni 36. Matokeo yake ama itabidi ubadilishe utaratibu, mchapishe fedha Benki Kuu, au hii bajeti isiweze kutekelezwa. Tuliifanyia uchambuzi wa kina. Bajeti hii haitekelezeki. Kwa hiyo Mama Samia, kwa sababu bado ana honeymoon, kwa rais mama, anazungumza vizuri, ameshakutana na watu wengi, basi atumie haya mazungumzo aweze kupata msaada wa budget support, lakini akitegemea tu kwamba mapato yataongezeka kwa kasi hii iliyomo ndani ya bajeti, bajeti hii haitaweza kutekelezeka. Bado naamini Rais Samia anaweza kujiwekea lengo binafsi. Katika ushauri ambao tumekuwa tunautoa, tulieleza kwamba Rais Samia ajiwekee lengo binafsi la kuweza kufuzu na kupata tuzo ya Mo Ibrahim. Tuzo hii ya Mo Ibrahim unaipata rais ambaye amemaliza kipindi chake, ambaye katika uongozi wake kaimarisha demokrasia, kaheshimu na kulinda haki za binadamu, kapambana na ufisadi kwa mafanikio, na kakuza uchumi na kuongeza ajira na kutokomeza umaskini. Katika swala la kujenga demokrasia, tupate tume huru ya uchaguzi. Asikubali wahafidhina ndani ya CCM wakamtoa katika mstari wa kujenga demokrasia nchini. Hawamuhitaji, hawamtakii yeye kama rais kuwa na urathi uliotukuka. Urathi maana yake ni nini? Legacy. Urathi uliotukuka. Sisi tunaomkosoa na kumshauri kwa nia njema ndiyo tunamtakia afanikiwe katika urais wake. Akutane na vyama vya siasa, vimueleze kavukavu, vimueleze mambo muhimu ya ujenzi wa demokrasia, na kwa pamoja tuweze kuchukua jukumu la kujenga demokrasia ya kweli. Tusisubiri maandamano. Sisi tumeshaandamana, tumevunjwa mikono, tumepigwa. Tusisubiri kwenda kwenye maandamano ya kudai katiba mpya, ya kudai tume huru ya uchaguzi. Yeye achukue dhamana kwamba yeye ni rais wa wananchi wote, wa Watanzania wote. Ajiwekee lengo kwamba anahitaji kuiongoza nchi hii katika hali ya utawala bora, kujenga demokrasia ya kweli, kujenga ushindani wa kisiasa wa kistaarabu, wa kujenga hoja, ili taifa hili limkumbuke kwamba tuna mama alikuja hapa, Mama Samia ndiye katuvusha kutoka mfumo usioheshimu haki za binadamu, usiokuwa na demokrasia ya kweli, kwenda kwenye mfumo wenye demokrasia ya kweli. Sisi kama chama tuko tayari kushirikiana na Mama Samia katika ujenzi wa demokrasia ya kweli katika nchi yetu.